Wapi? Ila inaonekana kanisa walikuwa wamezoea tabia za Yesu, kwa sababu hata wazazi wake inaonekana walikuwa wakienda naye hekaluni, wakati mwingine wanapoteana na Yesu hata siku tatu, siku nne. Inaweza kuwa tabia za Yesu ilikuwa ni hivyo. Lakini sasa siku hii Yesu ameingia, Biblia inasema akapewa chuo cha nabii Isaya asome kama ilivyokuwa kawaida. Akasoma. Baada ya kusoma akamwambia watu, maneno haya leo yametimia masikioni mwenu. Watu wakashangaa, wakasema inawezekanaje? Kwa sababu walikuwa wanamjua Yesu, haiwezekani Yesu akasema leo roho ya Bwana yuko juu yake, na wakati tumekuwa naye kwa miaka yote hii 30 mpaka leo hatujawahi kuona chochote labda kwenye maisha ya Yesu cha tofauti. Kama ni huduma ya Yesu inaweza kuwa walikuwa wameshaizoea, lakini hawajui kama Yesu wakati huo alikuwa amerudi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiendelea mengi yaliyotokea pale, ndo tunaendelea kwenye hiyo Mathayo sura ya 4 mstari wa kuanzia mstari wa 17. Yesu akaondoka zake akaenda katika miji mingine, akafika mahali akakutana na watu wawili. Biblia inasema mstari wa 18 akawa anapita katika ufukwe wa ng'ambo ya anaanza kutengeneza kanisa. Yaani maana rahisi Yesu alikuwa anaanza kutengeneza kanisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Yesu anavisema pale, Yesu anawahamisha watu kutoka kwenye uvuvi wa aina fulani anawapeleka kwenye uvuvi wa aina nyingine. Ninataka niongee jambo la msingi hapa. Anawaambia watu acheni uvuvi wa samaki na mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maana nyingine anajaribu kuonyesha kuvuna roho za watu. Mtu ambaye anafanya biashara nyingine zote za kawaida ni sawa na mtu ambaye anavua samaki. Lakini mtu ambaye atajiingiza kwenye kazi ya ufalme havui tu samaki, anapanda viwango, anaingia kwenye kiwango cha juu cha kuvua watu. Sasa ukivua samaki utahitaji watu ili wauzie samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia uvuvi wa samaki ni uvuvi wa kuua kwanza, ni uvuvi wa kuua kwanza alafu ndio ukauze. Ila uvuvi wa roho za watu ni uvuvi wa kuuisha roho za watu. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Inasema Adamu wa kwanza alikuwa ni nafsi iliyo hai, lakini Adamu wa pili ni roho yenye kuuisha. Maana yake uvuvi wa pili ambao Yesu aliuleta ni wa kuuisha roho za watu, sio wa kuua tena kama ule wa kwanza ambao walikuwa waue samaki wakauze. Na uvuvi wa kwanza ulikuwa umelenga ubinafsi, kwa sababu kila mtu alikuwa anaangalia hali yake. Yaani ulikuwa ni uvuvi wa kujijali wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kazi ni ile ile. Yesu alikuwa ni kama umehamishwa tu kitengo. Sasa hivi hauvui tena samaki. Ni kama upo kwenye ofisi ile ile, lakini upo kwenye kazi tofauti. Wakati mwingine shetani ni rahisi kumreplace mtu. Yaani ofisi ni ile ile ya uimbaji, lakini alitakiwa labda kama hawa, ofisi ni hiyo hiyo ya kuvua, lakini aliwapeleka kwenye kuvua samaki badala ya kuja kwenye kuvua watu. Shetani naye anaweza akawa replace watu hivyo hivyo, badala ya kuingia kwenye kuimba na kumwimbia Mungu, anamhamisha mtu, anatumia kipawa kile kile kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachojaribu kuongea ni nini? Yesu anawaambia hao watu, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maana nyingine ni kwamba kuanzia pale tunaona shauku ya Yesu kuanza kuvua roho za watu imeanza. Msukumo umeanza. Yaani hii ndio huduma, yani ndio huduma Yesu inaanza pale pale. Kumbe kuna uwezekano wa kuna watu ambao wanahitaji kuvuliwa na kuna watu wengine ambao kwenye huu ufalme wapo kama wavuvi. Yaani hapa unapopita barabarani kuna mtu kimwangalia ni samaki, maana nyingine Biblia inasema kuna mtu kimwangalia ni nini? Ni samaki. Na kuna barabarani kuna mtu mwingine ukikutana naye ni mvuvi. Sehemu nyingine Biblia inatoa mfano, inasema ufalme wa Mungu ni kama juya ambalo limetupwa kwenye bahari, likavutwa, lile juya likaja na samaki wa kila aina. Maana nyingine Biblia inajaribu kufananisha hii dunia kama bahari. Ni tofauti ya hii bahari sasa, hii bahari dunia na ile bahari ya Hindi ni maji. Sasa hii ya kwetu haina maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuendelee. Ninachojaribu kuongea ni nini? Ni lazima kila mshirika uyajue maono ya mahali unapoabudia. Yesu jambo la kwanza baada ya kuwaita anawaambia nifuateni. Kwa nini ulifuate kanisa fulani? Pale pale anawaeleza nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Anaanza kueleza maono ya wito ambao amewapa. Anaanza kueleza maono ya kwa nini amewaita. Yaani wewe kwa nini umekuja kanisani? Kwa nini umeokoka? Yesu pale pale, yaani kabla hata hajamuitikia wakamwambia Bwana tutakufuata, alianza pia kuwaelezea maono alionayo. Nataka niwafanye kuwa wavuvi wa watu. Nataka niwahamishe kutoka kwenye biashara ya samaki kwenda kwenye biashara ya watu.
Sasa hivi hamtafanya biashara na wanadamu, mtafanya biashara na Mungu. Sasa hivi hamta satisfy mahitaji au mahitaji ya kibinadamu, kwa sababu samaki ni kwa ajili ya mahitaji ya chakula. Mtaanza kusatisfy mahitaji ya Mungu, kwa sababu moja kati ya mahitaji na njaa ambazo anazo Mungu ni roho za watu. Ukimtenganisha huwezi kumtenganisha Mungu na roho za watu. Yaani roho za watu zilifanya Mungu akatoa kila kitu alichokuwa nacho, ikiwemo Yesu mwenyewe. Na shauku ambayo Mungu anayo kwenye siku za mwisho ni roho za watu kuokolewa, roho za watu kuokolewa. Yesu anaondoka, anawachia wanafunzi wake maagizo. Anawaambia nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, nendeni kila mahali, nendeni. Anawaempower kwa kila kitu, anamchukua RohoMtakatifu. Yaani RohoMtakatifu anatolewa mbinguni analetwa duniani kwa ajili ya kazi hiyo hiyo ya kuempower watu wavune roho za watu. Maana yake linapokuja swala la kuvuna roho za watu, Mungu hana mchezo kwenye hilo swala. Yesu yupo serious kiasi kwamba aliamua kuwatenganisha watu na baba zao na mama zao na kazi zao, kuwalazimisha watu wengine waache mpaka wake zao kwa ajili ya kazi ya Injili. Sasa wito wa Yesu kuwaita wale watu, tusome sasa hapo kwenye Mathayo. Mathayo, fungua kila mtu Mathayo, nadhani ulikuwa umeshafika. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18. Anasema naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Mstari wa 19, akawaambia nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mstari wa 20, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Uvuvi ule wa kawaida ulikuwa unategemea nyavu, lakini sasa hawa watu, mimi ninachoshangaa, jambo la kwanza hawajaelewa wanaenda kuvua watu kwa namna gani, wameshaacha nyavu, wamemfuata Yesu. Angalia utayari waliokuwa nao. Kuna mtu unaweza kuwa unafanya kitu lakini hujajua kwamba ndani yako Mungu ameweka kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho kina uwezo wa kuvuta watu. Kwa maana hiyo katumia mbinu nyingi, kwa sababu ili Petro na wenzake waweze kukutana na watu au watu wawajie, ni lazima walikuwa wawe na kitu kingine ambacho ni samaki. Ili watu wawajie akina Petro walikuwa lazima wawe na samaki. Wakikosa samaki maana yake watu waweze wakaje. Sasa Yesu anawaambia nifuate. Ile neno nifuate lina maana mbili. Maana ya kwanza, mnifuate mtembee pamoja nami, au mnifuate muwe wanafunzi wangu, mjifunze kutoka kwangu. Mnifuate. Paulo anatumia hili neno kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Anasema mnifuate mimi kama mnavyomfuata Kristo. Mnifuate. Maana nyingine ni kwamba mniige. Mje mfanye ninachofanya, mje mkae kwenye darasa langu. Maana kitu kingine, maana nyingine ya hiyo ni kwamba mnifuate, maana yake mfuate maono nilionayo. Maono aliyokuwa nayo Yesu ni hayo ya kuvuna roho za watu. Sasa angalia jinsi Petro na wenzake, mimi kinachonishangaza ni kwamba Petro na wenzake walielewa hii biashara ili wazo waliletea Yesu kuliko wazo waliokuwa nalo. Lakini hawa watu walikuwa wanapata fedha, kumbuka. Na wakati Petro na wenzake wanaachana na nyavu, bado walikuwa hawajajua maisha yao yataenda vipi. Walikuwa hawajajua watakula kwa namna gani. Walikuwa hawajajua hata umuhimu wa kuvuna roho za watu. Kwa sababu baadaye utaona wanamuuliza Yesu, sasa tumekufuata, tumeacha nyavu, tumeacha nini? Inaonekana pia walikuwa hawajaelewa maono vizuri, faida za uvuvi wa roho za watu. Ndio maana walifika mahali wakakata tamaa. Sasa bwana mkubwa, tumekufuata, tunataka tutapata nini kwa kufuata wewe? Yesu anawaambia, mmeacha ndugu wake, mmeacha ndugu waume, mmeacha mashamba, mmeacha nyumba, mtapata mara 100 ya hivyo vitu, mara 100 hapa duniani, lakini pia mtapata uzima wa milele. Maana yake biashara waliokuwa wanaifanya kwanza ilikuwa inaweza ikawapa mara 100 hapa duniani, lakini ilikuwa haiwezi ikawapa kitu kinachoongezeka pale, uzima wa milele. Kazi ya injili ni kazi ambayo itakupa mara 100 kwenye kila eneo. Yaani uking'ang'ana na huo ufunuo, unapoingia kwenye kuhubiri injili, Biblia imeahidi mara 100. Yaani wewe unatakiwa uone neno mara 100 maana yake ni kwa kipimo cha juu kabisa, kwa sababu shuleni tunatumiaga zile max 100. 100 maana yake ndio sisi kwenye standard ya kibinadamu tumeweka kwamba mtu akipata 100 ya 100, huyo ndio yuko kwenye standard ya juu kabisa. Mtu akipata 90, unajua kabisa 90 hapa zimepungua 10 ili apate 100, angekuwa kwenye kipimo cha juu kabisa. Kwa hiyo Biblia inaposema utapata mara 100, maana yake utapata kwa kipimo cha juu kabisa. Hebu fungua Marko sura ya 10 mstari wa 28 mpaka wa 30. Marko sura ya 10 mstari wa 28 mpaka wa 30.
Marko sura ya 10 mstari wa 28 mpaka wa 30. Nasoma. Biblia inasema Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tukakubali kuwa wanafunzi wako. Anasema Yesu akasema, amini amini nawaambieni, hakuna mtu aliacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Wameacha kwa ajili ya mambo mawili, kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya Injili. Anasema ila atapewa mara mia. Anasema ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Alafu anasema na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Maana nyingine, kazi ya kuvuna roho za watu ni kazi ambayo inakupa faida sio kwenye maisha tu ya sasa, lakini pia kwenye maisha ya baadaye. Hakuna kitu kizuri kama kumtumikia Mungu. Kuna faida nyingi kwenye kumtumikia Mungu. Faida ya kwanza kwenye kumtumikia Mungu, nilisoma andiko moja kwenye Isaya 54 mstari wa 17. Sasa ile andiko sio kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu wengi mnalisomaga mnapopitia changamoto, kila silaha itakayofanyika kinyume nami haitafanikiwa. Ile andiko sio la kila mtu. Isaya 54 mstari wa 17, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika kinyume nawe haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu, wewe ndio utahukumu huo ulimi kuwa mkosa. Biblia haikuishia hapo, wewe unaishiaga hapo. Biblia inasema na huu ndio urithi na haki ya watumishi wa Bwana. Huu ndio urithi wao. Mtu yeyote anayeamua kumtumikia Mungu hawezi akapigwa na kitu chochote ambacho kimetengenezwa kinyume naye. Sio tu utapata vitu, lakini pia unapata ulinzi, unapata garantia ya ulinzi. Aya, kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari 25 anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu naye atakibarikia chakula chenu. Maana yake kuna baraka zinakuja kwenye chakula chako. Naye atayabarikia na maji, atayabarikia na maji yenu na ataondoa ugonjwa kati yenu. Mtu yeyote unayemtumikia Mungu, ukiyajua haya maandiko, huwezi ukalazimishwa kufanya kazi yoyote ya utumishi, hasa kuwahubiria watu Injili. Mungu amesema ataondoa magonjwa kati yenu. Maana yake kwenye akili yako ukijua hicho kitu kwamba kadri ninavyoendelea kumtumikia Mungu ndivyo kadri ambavyo Mungu anaondoa magonjwa kwenye maisha yangu. Anaondoa magonjwa kwenye uchumi, anaondoa magonjwa kwenye ndoa. Hakuna ugonjwa wowote unaoruhusiwa kuinuka kinyume na wewe kama ukiamua kumtumikia Mungu. Niliposoma wakati fulani kitabu cha Pastor Francis Langula, Fanya Agano la Kumtumikia Mungu, baada ya kumaliza kile kitabu nikaona kama vile sikuwahi kuwa serious kwenye kumtumikia Mungu. Kuanzia siku hiyo nikaweka agano baada ya kujua faida za kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuendelee sasa. Nilikuwa naongea kwa habari ya maono. Nitaje vitu vya haraka haraka. Kwa nini uambatane na huduma au mchungaji fulani? Kwa nini uambatane na huduma au mchungaji fulani? Kutokea hapa ndo naenda kueleza na maono yetu sasa ya ABC Global, uyaelewe kwa undani na ujue kwa nini tunakazia hapa kwenye kuleta na kushuhudia watu waje kanisani. Kwa nini uambatane na mchungaji au huduma fulani? Hili jambo tutaliona kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari kuanzia mstari wa, wewe ukienda nyumbani andika kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho kabisa wa 51. Lakini mimi nitasoma mistari michache. Nitasoma mstari wa 29 na mstari wa 35. Kwa nini uambatane na huduma au mchungaji fulani? Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 anasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mstari wa 35. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Mstari wa 36, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu. Mstari wa 37, wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Jibu la kwanza, kwa nini uambatane na huduma fulani? Angalia maono ya hiyo huduma kama ni makubwa. Kama wana maono makubwa, ukiambatana nao maana yake hatima yako na wewe inaelekea kuwa kubwa. Huwezi ukaambatana na watu wenye maono makubwa alafu kaishia kuwa na hatima ndogo. Huwezi ukaambatana na watu wenye hatima kubwa na wewe ukaishia kuwa mtu mdogo. Kila mtu ambaye aliambatana na Yesu, kila mtu, yani wote walikuwa wavuvi wa samaki, watu wasio na elimu, lakini hakuna hata mmoja ambaye amekosa kuwa na hatima kubwa. Hayupo mtu katika wote waliomfuata Yesu ambaye alikosa kuwa na hatima kubwa. Angalia, Biblia inasema Nani ambaye amfahamu Petro? Petro leo anafahamika mpaka Tanzania. Kuna watu wengine walikuwa wanaishi kwenye nyakati za Petro ambao hatuwafahamu. Kuna ndugu zake Petro. Nani anafahamu ndugu zake Petro tofauti na Andrea? Ndugu zake Petro wengine unawafahamu. Hata mama mkwe wake hatujaelezwa jina lake, hata mke wake hatujaelezwa habari zake, kwa sababu kuna namna akaamua kuambatana na Yesu kwa kiwango fulani. Mtu yeyote aliamua kuambatana na Yesu, ambaye Yesu alikuwa na maono makubwa, hatima yake ilikuwa kubwa kuanzia pale. Sasa angalia, Biblia inasema Yohana anamtambulisha Yesu, anamuelezea Yesu. Ukirudi mistari ya juu kuanzia mstari wa 30 kushuka chini kwenye hiyo Yohana sura ya kwanza, anasema huyu ndio alikuwepo kabla yangu, ana nguvu kuliko mimi. Mimi hata sistahili kufungua gidamu za viatu vyake. Baada ya wanafunzi wawili wa Yohana kusikia hili jambo, wakagundua kwamba maono alionayo Yesu au hatima alionayo Yesu ni kubwa kuliko alionayo Yohana. Wakaachana na Yohana, wakaamua kumfuata Yesu. Maana yake kwa haraka haraka, na hilo jambo alikuonekana ni libaya mpaka Biblia imeliandika hapa, maana yake ni lizuri. Unapoamua kuambatana na huduma yote, usianze kuangalia wingi wa watu walio kanisani. Wingi wa watu sio tatizo. Yohana alikuwa na wingi wa watu wakati Yesu anaanza. Kumbuka hapa, Yesu wakati Yohana anamnyoshea Yesu kidole, Yesu hakuwa na mtu, alikuwa peke yake. Lakini hawa jamaa walielewa kwamba huyu mtu yuko peke yake sasa hivi, ila maono alionayo kuna siku zinakuja, sio tu maelfu kwa maelfu ya watu, lakini dunia nzima, ulimwengu mzima utamfuata. Kila ulimi kuna siku utakiri ya kwamba Yesu ni nani. Wakaachana na Yohana. Na sasa ni jambo la haraka haraka, kama uko hapa, uko kwenye kanisa ambalo hata wewe maono huyaelewi, achana nao. Yohana alikuwa ni wa kiroho, sio wa kiroho. Maana Yohana alikuwa, tuseme ni mchungaji pia. Yohana alikuwa ni mchungaji, sio mchungaji. Alikuwa ni mchungaji na alikuwa na watu. Lakini hao watu walihama na Yesu aliwapokea. Aliwapokea kwa sababu gani? Yesu jambo la kwanza alikuwa anajua kwenye haya maono, hawa wanafunzi walikuwa wanajua kwamba maono ya Yesu ni makubwa kuliko ya Yohana. Ambatana na huduma kwa sababu ya maono na ukubwa wa maono walionao. Mfano Yesu angalia, Yohana anamuongelea hapa, anasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hawa watu wakagundua kwamba huyu jamaa amekuja kwa ajili ya ulimwengu, sio kwa ajili ya Galilaya wala Yerusalemu, ni kwa ajili ya ulimwengu. Wakati mwingine wanamsikia Yesu anasema ni wapo ulimwenguni sasa mimi ni nuru ya ulimwengu. Lazima upatane na mtu wa namna hii. ABC ni moja kati ya huduma ambazo Mungu amezikusudia zije kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndio maana tunaitwa global. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, jambo la pili hapo kwenye maono, Angalia target. Yohana anajielezea kwamba yeye ametumwa kwa ajili ya kumtengenezea Yesu njia. Yaani maono yake yote ni kwa ajili ya mtu mmoja. Yaani target ya huduma yake ilikuwa ni kwa ajili ya mtu mmoja. Huyo mtu mmoja akishapatikana kazi yake imeisha. Lakini Yesu haikuwa hivyo. Yesu anasema amekuja kukitafuta kilicho anasema ameitoa nafsi yake iwe fidia wengi, na amekuja kwa ajili ya kukiokoa kilichopotea. Na kuanzia hapo sio kimoja tu. Kila siku Yesu alikuwa anatafuta watu, kila siku anatafuta watu, kila siku anatafuta watu, kila siku anatafuta watu. Lakini ngoja nikufurahishe kidogo. Kwenye huduma ya Yohana, kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vya lazima ni maombi. Kwenye huduma ya Yohana kuomba ilikuwa ni lazima, kufunga ilikuwa ni lazima. Kwenye huduma ya Yesu ilikuwa ni hiari. Hata leo kuomba ni hiari. Yesu hawezi akakulazimisha. Yesu anaenda kumwamsha Petro mara ya kwanza. Petro, amka uombe. Kwenye wanafunzi wa Yesu kuna hao watu wawili ambao walitoka kwa Yohana, ambao mmoja ni Andrea ndugu yake Petro. Andrea alipokuwa kwa Yohana alikuwa anaomba, alikuwa anafunga. Baadaye wakati ameambatana na Yesu akaiga na tabia ya wanafunzi wengine, wakaacha kufunga. Kiasi kwamba watu walivyoona akasema, hawa jamaa mbona hawafungi kama sasa wanawafananisha tena na wanafunzi wa Yohana. Mbona hawafungi kama Mafarisayo? Mbona hawafungi kama wanafunzi wa Yohana? Wakaanza tabia ya kula, wakipita njiani miogo wanayo, masuke wanayo. Wakaanza pia walifika mahali pia kuomba hawaombi. Unajua Yesu alikuwa anaomba sana, kwa watu walikuwa wanajiamini sana, wanaamini maombi ya Yesu, wanamwamini Yesu alionaye. Ikitokea tu changamoto hao hawana muda wa kuomba kwa Mungu, ni kumwamsha Yesu. Hata kama Yesu amelala umetokea upungufu wote, ni kumwamsha Yesu, kwa sababu anaamini Yesu ni muombaji. Lakini baadaye Yesu anasema kuna wakati utakuja watafunga. Wakati ulipokuja wa kufunga, Petro alikuwa anafunga mpaka anazimia. Umewahi kusoma maandiko vizuri? Kwenye kitabu cha Matendo sura ya 10, Petro anafunga mpaka anazimia.
Hivi mfungo mpaka wa kuzimia, wewe umewahi kujaribu? Wewe ukifunga kidogo ukisikia njaa saa 4 unafungua. Njaa ya saa 4. Yaani umefunga masaa 12 imefika saa 4 unasema nasikia kizunguzungu, nasikia kufa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuendelee. Lakini pia kwa nini waliambatana na huduma ya Yesu? Angalia, kuna vitu vilikuwepo kwa Yohana na kwa Yesu ni tofauti. Kwa mfano, target ambayo Yohana alikuwa amelenga kuifikia sio kubwa kama Yesu alikuwa amelenga kuifikia. Jambo lingine, target ya Yohana ilikuwa ni mtu mmoja. Anasema mimi nimekuja ili mtu mmoja tu adhihirishwe, yule ambaye utamuona Roho anakuja juu yake. Imeisha. Target ya Yesu ni ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Ulimwengu. Target ya Yesu ni ulimwengu. Lakini pia kitu kingine, ubatizo. Yohana alikuwa anabatiza watu kwa maji. Na wanafunzi wa Yohana waliposikia Yohana amemwelezea Yesu kwamba huyu atawabatiza kwa RohoMtakatifu na kwa moto, wakaachana na Yohana. Wewe unataka kubatizwa kwa maji au kwa moto? Eti ubatizo wa maji na ubatizo wa RohoMtakatifu ni upi ubatizo ambao unautaka? Sasa hivi kaulizwa sasa, chagua. Unataka ubatizo wa maji, unataka ubatizo wa RohoMtakatifu? Hao wanafunzi hawakuwa wajinga. Kumbuka wakati Yesu anabatizwa kwa maji, Roho aliposhuka juu yake, sauti ya Mungu ikaja pale pale. Wakaona tunahitaji ubatizo ambao unakuja na sauti ya Mungu pia. Wakaachana na Yohana wakamfuata Yesu. Lakini pia kitu kingine ambacho kwa Yesu kilikuwa ni cha tofauti, kwa Yohana kilikuwa ni cha tofauti, ni ujumbe, message ambayo Yohana alikuwa amebeba. Yohana anawaeleza watu Yesu sio Kristo, Yesu sio Elia, Yesu sio nani. Alafu anamuelezea Yesu kuwa mwenye nguvu na ujumbe wake anaelezea. Yohana alikuja kwa ajili ya kumwandalia mtu mmoja njia, Yesu amekuja kwa ajili ya kuandalia watu wengi njia. Yohana anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani ambaye amekuja kwa ajili ya kuambia itengenezeni njia ya Bwana. Lakini njia aliyokuja kuitengeneza ni kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya mtu mmoja. Kuna watu huduma zao ziko nyingi huku duniani, lakini huduma zao zinaweza zimelenga tu mtu mmoja kama ya Yohana. Makusanyiko kwa Yohana alikuwa mengi. Sio tu watu wa kawaida, walikuwa ni watu wenye vitu, maaskari wamemfuata, makutano wamemfuata, watoza ushuru nao pia wamemfuata. Lakini huduma ya Yohana ililenga kumsaidia mtu mmoja tu ambaye ni Yesu. Ila huduma ya Yesu, Yesu anasema mimi ndio njia na kweli na uzima. Mtu yoyote anayetaka kwenda kwa Baba lazima apite kwangu. Yesu amekuja kutengeneza njia kwa ajili ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, kitu kingine ambacho kitakusaidia wakati unafikiria kanisa la kuambatana nalo, andika tena. Hakikisha huyo mtu au hiyo huduma imeshuhudiwa kuwa ni njema na watumishi wengine wa Mungu. Yohana anawashuhudia wanafunzi wake. Sasa wakati ule hakukuaga na ubinafsi kama leo ubinafsi ulivyo kwenye huduma. Huwezi kukuta mtu anaiongelea huduma nyingine vizuri. Yaani kanisa lingine mtu aliongelea kanisa lingine vizuri kuliko la kwake. Tena Yohana aliliongelea kanisa la Yesu vizuri kuliko hata kanisa lake. Anasema ili kanisa hao watu huyu mtu ana nguvu, kiongozi wa ile kanisa ana nguvu kuliko hata mimi. Huduma yake ni kubwa kuliko hata ya kwangu. Kuna vitu mimi sistahili hata kuvifanya kwenye huduma yake. Maana nyingine ni kwamba walijua ushuhuda ambao Yohana alikuwa anautoa ndio uliofanya wale wanafunzi wakamwacha Yohana wakaenda kwa Yesu. Leo huwezi kusikia watu wengi wanaongelea makanisa mengine vizuri. Mtu aongelee ABC Global vizuri ni ngumu. Yaani anaweza kaa ukweli anaujua ndani, lakini kuwaeleza watu wake sasa. Kwa sababu leo Yohana alipokuwa, angalia tofauti ya huduma za zamani. Yohana alipokaa na wanafunzi wake, wanafunzi walikuwa ni watu wa karibu. Alikuwa anawaeleza uzuri mambo yao walikuwa wanaongea ni uzuri wa vitu vingine. Walikuwa wanaongea vitu positive. Wanaongea masuala ya huduma sana. Leo ukikuta mchungaji amekaa na watu wake au washirika wake wale wa karibu, watakachukua wanakifanya ni kusema huduma moja vibaya, watatoka huduma hii wataenda huduma hii, watatoka huduma hii wataenda huduma hii. Lakini Yohana amekaa nao mara ya kwanza, anamwambia angalieni. Angalieni, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tazama tena mwanakondoo wa Mungu. Maana yake ni historia aliyokuwa anairudia mara nyingi. Hakikisha hiyo huduma imeshuhudiwa vizuri kwa na watumishi wengine, lakini pia hakikisha mtu uliyemfuata anaona ulichonacho. Yesu alikuwa anaona walichokuwa nacho. Kwa mfano, ukirudi hapo kwenye Yohana 1, hiyo Yohana 1:42. Yohana sura ya kwanza mstari wa 42. Biblia inasema hivi, hasa hapa ni Andrea amemfuata ndugu yake Simoni Petro, akampeleka kwa Yesu. Nasema akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake ni Petro au jiwe. Hakikisha mahali ulipo wanaona ulichonacho. Na mimi nikwambia ukweli, kati ya vitu ambavyo baba yangu ni Ni haraka sana atavigundua kwenye maisha yako ni kitu ulicho nacho. Nitaelezea baadaye wakati nataja maono yale ya ABC kwa haraka haraka. Nitaongelea hicho kipengele pia vizuri. Lakini pia hakikisha ni mtu mwenye uwezo wa kukujenga. Huduma au kanisa unalifuatilia, hakikisha ni huduma ambayo ina uwezo wa kukujenga. Hao watu walikuwa wanajua kabisa wakimfuata Yesu, Yesu ana uwezo wa kuwajenga kwenye kila eneo la maisha yao, au Yesu ana uwezo wa kuwajenga. Kwa sababu rudi kule mwanzo, ule mstari ambao tulianza nao wa Mathayo sura ya 4 mstari wa 18. Walimfuata Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ameshawapa uhakika kwamba nifuateni nami nitawafanya. Alikuwa anajua kabisa Yesu ana uwezo wa kuwajenga, kuna dimension ana uwezo wa kuwapandisha. Lakini pia hakikisha mtu unayemfuata anawaheshimu waliotangulia. Yesu alikuwa anawaheshimu waliotangulia, anamfuata Yohana anamwambia isipofanya hivi sitatimiza haki yote. Alikuwa anatambua umuhimu wa Yohana Mbatizaji. Kati ya vitu utasikia baba anaviongea mara kwa mara, baba atakuwa anarifaa watu, anataja watu ambao kwa namna moja au nyingine wanamsaidia, wanamfundisha. Hata wengine sio wa ABC, wengine ni wa madhehebu mengine kabisa. Wengine hata mitandaoni anawashirikia mitandaoni. Hakikisha mtu unayemfuata, kwa sababu hawa wanafunzi wa Yohana walikuwa ni very strategic. Mimi naona hata sababu ya wao kumfuata Yohana ni kwa sababu waligundua Yohana anawaongelea watumishi wengine vizuri, ikiwemo Yesu, kwa sababu mmoja wapo watu ambao Yohana aliongelea vizuri ni Yesu. Aya, hakikisha pia ni mtu anaweza kukubatiza kwa RohoMtakatifu na kwa moto. Moja ya ahadi za Mungu katika siku za mwisho ni kumimina roho yake juu ya watu, kumimina roho yake juu ya watu. Maana yake huwezi kuondoa ujazo wa RohoMtakatifu kwenye siku za mwisho, haiwezekani. Haiwezekani. Moja kati ya unabii ambao ulitolewa miaka mingi kabla hata ya kuzaliwa kwa Yesu ni huo wa watu kujazwa RohoMtakatifu, kujazwa RohoMtakatifu. Sasa wanafunzi wa Yohana walimfuata Yesu kwa sababu Yesu ana uwezo wa kuwabatiza kwa RohoMtakatifu na kwa moto. Mathayo 3 mstari wa 11, Biblia inasema Yohana anawaambia Yesu, huyu anayekuja nyuma yangu, mimi sasa hivi nawabatiza kwa maji, lakini huyu anayekuja nyuma yangu atawabatiza ninyi kwa RohoMtakatifu na kwa moto. Hakikisha ni mtu mwenye roho wa Mungu, Mtu mwenye roho wa Mungu. Kabla wanafunzi hawajamfuata Yesu alishaona Yesu ameshukiwa na roho wa Mungu. Lakini pia hakikisha ni mtu mwenye neema na kweli, mwenye neema na kweli. Kwenye hiyo Yohana nilikwambia ukasome sura yote, Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, utaona pale anasema Yesu amejaa neema na kweli. Sasa turudi kwenye maono ya ABC Global. Haya maono naweza tukayafupisha kwa namna hii kwamba maono ni kuwa kama baba alivyo. Yaani maono ya ABC kwa ufupi ni kuwa kama baba alivyo. Hapo tumeyarahisisha kabisa ili usisahau, ni kuwa kama baba alivyo. Hakuna ubaya kwenye kuwa kama mtu fulani. Biblia inaelekeza kuna watu tuwaige hata imani yao, tuiige hata imani yao. Kwenye kitabu cha Waebrania, nadhani Waebrania 13 aidha mstari wa 7. Waebrania, ngoja tuangalie hapo. Waebrania 13 mstari wa 7. Anasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, kama ambavyo baba anatuongoza, waliowaambia neno la Mungu kama ambavyo wanatuambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, alafu igeni imani yao. Iga. Kuna watu Mungu anataka uige imani yao. Iga. Unajua kuiga ni kukopi na kupesti. Ukiona yeye anaomba omba, ukiona anasoma neno soma neno, ukiona anafunga funga, ukiona anatangaza. Mimi kuna vitu nimeamua kuiga, yani nimeamua kuiga kabisa. Kwa mfano, tangu baba atangaze mfungo wake ule wa siku, alisema anaenda siku ngapi kama mnakumbuka wale ambao mlikuwa kanisani? 90 eh? Tangu mfungo ule wa siku 90. Leo sijui hata ni siku ya ngapi. Mimi niliamua kwenda naye mpaka leo. Sijui sasa hivi imefika mahali hata sijui ni siku ya ngapi tunaendelea. Ila siku nikisikia amesema leo tumemaliza, akitangaza mwingine tena labda nitaendelea naye. Lakini baada ya hapo naweza nikaamua kuendelea na wako wangu. Nimeamua kuiga. Kuna nini ambacho yeye alikiona kwenye hizo siku 90 ambacho mimi sijakiona? Naendelea kukitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yohana wa Yesu walikuwa wanaiga mpaka usemi, yani mpaka Yesu anavyosema, mpaka hata mwenendo wa Yesu, mpaka ujasiri. Yaani kuna wakati walionekana ujasiri, mpaka ujasiri aliokuwa nao Yesu, ule wa kumwambia mtu mwambieni huyo mboya niko hapo kwa siku ngapi. Ujasiri.
Yesu anamchukua kwenye hiyo Mathayo sura 4 mstari ya mwisho mwisho kule, utaona wanamchukua watu baada ya Yesu kusema kwamba kama ambavyo neno limesema kwamba mimi, kwenye Luka nadhani sura ya 4, kama ambavyo neno limesema kwamba Roho wa Bwana juu yangu na nini, baada ya kuambia ndivyo ilivyokuwa na mimi ndio huyo mtu ambaye Roho wa Bwana amekaa juu yangu. Watu wakamchukua wakampeleka mpaka mahali kwenye bonde, wanataka wamsukume aanguke. Biblia inasema Yesu akapita katikati yao. Ujasiri. Mtu aniguse sasa aone. Baba anatumia kauli yake anasema, kwa hiyo sasa mtumishi wa Mungu sasa ndo nimeshasema sasa. Sasa Yesu ilifika mahali naye akasema sasa ndo imeshakuwa hivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maono ya ABC tunaweza tukayafupisha hivyo. Lakini sasa tuangalie sasa baba ni mtu aina gani au ABC maono yake ni aina gani. Jambo la kwanza ni kumdhihirisha Yesu katika uhalisia wake. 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 Tuna uwezo wa kumdhihirisha Yesu kwa kuzingatia maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la tabia. Kumdhihirisha Yesu kupitia tabia na mwenendo wako. Kupitia tabia na mwenendo wako. Ukirudi hapo kwenye ile Waebrania 13 mstari wa 7, Biblia imesema kwa kuchunguza sana mwenendo wao. Manake mwenendo wako una uwezo au tabia zako zina uwezo wa kumdhihirisha. Kudhihirisha maana nyingine ni kufunua au kuweka wazi kitu ambacho kilikuwa kimefichika au wengi hawajakiona, kitu ambacho kilikuwa kionekani. Kufunua au kufunua. Biblia inasema tunasubiria kudhihirishwa, maana yake kufunuliwa, au watu wamefunikwa. Maana nyingine Mungu anataka ajulikane kupitia tabia na mwenendo wako. Sasa tumeongea sana kuhusu tabia, na kama utataka kujifunza zaidi rudi pia kwenye somo la baba, kwenye zile siku 30 za mfungo zile za mwanzo. Baba alifundisha kuhusu tabia. Rudi kwenye tabia. Moja kati ya kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya ni kuwatoa watu katika tabia fulani na kuwaingiza katika tabia ambazo zinafanania na yeye. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza 1:18 anasema sisi hatukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala kwa dhahabu, anasema tumekombolewa kwa damu ya thamani ili tuweze kutoka katika mwenendo wetu usiofaa. Yesu ili atufanye kuwa watu au mabalozi wake au mawakili wake, ilibidi atutoe katika tabia fulani na atubadilishie tabia. Kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4, nadhani wa 4, anasema ametufanya kuwa washirika wa tabia ya uungu. Maana yake Mungu anataka kama yeye alivyo mwaminifu na wewe uwe mwaminifu. Kama yeye anavyopenda watu na wewe uanze kupenda watu. Maana yake alibidi atubadilishie tabia. Anaposema washirika wa tabia ya uungu, mtu akikuangalia wewe amuone Yesu ndani yako. Ili andiko la kwamba Yesu alosema nyie mpo ndani yangu na mimi ndani yenu, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Maana yake, maana nyingine ni kitu ambacho ni kigumu kukielewa. Yaani nikwambie wewe kaa ndani yangu na mimi ndani yako, inawezekanaje hilo jambo? Ila hebu nisaidieni. Kaa ndani yangu na mimi ndani yako, hilo jambo limekaaje? Nisaidieni mlioelewa hilo andiko. Ila inawezekana. Inawezekana. Wewe unatakiwa ukae ndani ya Yesu. Moja kati ya kukaa ndani ya Yesu, tuseme labda wewe sasa huu ndio mwili wa Yesu sasa, wewe umeingia ndani ya Yesu. Na Yesu kukaa ndani yako, Yesu ana njia nyingi za kukaa ndani yako. Yesu ni neno. Hata neno likaa ndani yako, Yesu amekaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, maana nyingine ni kwamba watu wanatakiwa wakikuangalia katika kukagua tabia zako, tukikagua tabia zako, yani tutarudi tu kwa Yesu. Watu walivyokagua ujasiri wa Petro na wenzake, walivyokagua wakaangalia unafanana na nani, walirudi mwisho kabisa, walirudi kwa Yesu. Waliona Yesu ndo mwenye tabia kama hizi. Mungu anataka tumfunue kupitia tabia zetu. Aya, jambo lingine tunamdhihirisha Yesu kupitia ishara na ajabu. ABC Global tu ishara na ajabu. Baba alitupa hiyo ni neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 18, anasema mimi na watoto wao Bwana alionipa tu ishara na ajabu. Tuna uwezo wa kumdhihirisha Yesu kupitia ishara. Kuna mambo hauwezi ukawashawishi watu kwa maneno. Yaani maneno hivi, kuna vitu huwezi kuwaambia watu kwa maneno. Paulo alikuwa anajua, anasema kuhubiri kwetu hakukuwa katika maneno ya kawaida. Kuhubiri kwetu na kufundisha kwetu na injili yetu haikuwa katika maneno ya kawaida. Maana yake kuna watu hutawapata kwa maneno ya kawaida. Maneno ya kawaida yanaweza kupata baadhi ya watu, lakini kuna watu hautawapata kwa maneno ya kawaida. Maana kitakachowafanya wabadilike ni baada ya kuona ishara. Kuna watu walimfuata Yesu, hata Yesu na vitu vyote na injili aliyokuwa anahubiri, kuna watu walimfuata wakamwambia, Bwana tuonyeshe ishara kutoka mbinguni. Yesu anakiita kizazi kinachopenda ishara na maajabu. Anasema ninyi kizazi kinachopenda ishara na maajabu, ishara pekee mtakayoipata ni kama ile ya Yona kumezwa na samaki. Ngoja tusome hapo Mathayo sura ya 12, nadhani mstari kuanzia 40. Mathayo sura ya 12. Hiki kinaitwa kizazi cha ishara. Ukikosa ishara hauna watu. Yesu kabla hajaondoka anawaambia wanafunzi wake na ishara hizi. Ukikosa ishara hakuna mtu anaye kufuata. Haya, twende mstari wa Mathayo 12 kuanzia mstari wa 38. Anasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako, twataka kuona ishara kwako. Ni ngumu kumdhihirisha Yesu kwenye kizazi kama hutakuwa na ishara. Twataka kuona ishara kwako. Ishara ni lugha nyingine, ishara ni mahubiri pia. Yaani kuna mtu akiona tu ishara ni mahubiri tu tayari hayo yanatosha kumgeuza moyo wake. Tunataka kuona ishara. Aya, sikiliza. Anasema Yesu akawajibu akamwambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Sasa Yesu alichokuwa anakiongea hapa in fact ni yeye kutundikwa msalabani na kushuka kuzimu, kukaa kaburini kwa siku tatu na baada ya hapo kufufuka. Ukiendelea hapo utaona. Lakini kizazi kinataka ishara. Usipokuwa na ishara kuna mahali Yesu huwezi kumhubiri. Unamhubiriaje mtu amezaliwa kwenye Uislamu mpaka sasa hivi ana miaka 80, amekuwa kwenye Uislamu au dini nyingine yoyote? Yaani tuongelee tu madhehebu mengine yote. Mtu tangu akiwa mtoto ameona wazazi wanaabudu ng'ombe, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu ng'ombe. Huyu mtu wa namna hiyo bila ishara huwezi kumsaidia. Nilikuwa nasikia kwa habari ya mitume ambao wa Yesu wale ambao walitawanyika. Mimi nasema no, nikasikia Tomaso aliingia India. Kule India unajua wanaabudu vitu vingi eh? Sasa kuwageuza watu kama wale wanaabudu, wameabudu miungu kwa miaka na miaka na miaka na miaka bila kuwa na nguvu ya Mungu. Tomaso akamwambia fanya ishara tukuamini. Ni kwa sasa kwa nilivyosikia sasa, sijui kama na wewe ulisikia hivyo au hujasikia. Tomaso akatafuta kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mfano alichokifanya yeye, alichukua jiwe akarusha juu likarudi chini. Akasema si mnaona jiwe tukirusha juu linarudi chini. Sasa mimi nitalirusha liende juu moja kwa moja lisirudi chini. Baada ya kufanya ishara watu ndo wakamwamini Mungu wake. Ishara. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu atatoa pepo. Moja kati ya kazi RohoMtakatifu amekuja ni ili kutuwezesha tuweze kufanya ishara. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke hapa mpaka mtakapopokea nguvu, na nyinyi mkisha kupokea nguvu ndo mtakuwa mashahidi. Uruhusiwi kutoa ushahidi ambao hauna uthibitisho. Ishara ni vithibitisho ya kwamba Yesu yupo, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kuwaambia Yesu ya kwamba yule Yesu aliyeponya mwanamke akitoka damu wa miaka 12 jana, lazima tuone Yesu akifanya kile kitu alichokifanya jana aweze kukifanya leo. Yaani kuwathibitishia watu ya kwamba Yesu ni yule yule. Yesu aliyemsaidia Bartimayo aliyekuwa kipofu ana uwezo wa kumsaidia kipofu tena, ni lazima aonyeshe uwezo wake ule wa zamani aonyeshe tena leo. Bila hivyo huwezi kumwambia watu Yesu ni yule yule. Wengine wataamini Yesu alikufa, amekufa kama alivyokufa mitume wengine. Amekufa kama alivyokufa sijui kiongozi fulani wa dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mimi naenda kwa haraka haraka, muda wangu hauniruhusu. Jambo la tatu, tunaweza kumdhihirisha Yesu kupitia upendo, kuwapenda watu, namna yetu tunavyoishi na watu. Upendo, hapo kwenye upendo kuna mambo mengi. Tumejifunza pia kipindi kilichopita, tuliongea kwa habari ya upendo. Upendo tukasema ni vazi ambalo mtu anavaa. Biblia inasema jivikeni upendo, jivike. Upendo ni vazi ambalo ukiwa nalo watu wanaliona. Mtu anaweza kumfuata baba akasema baba una upendo kwa watu, lakini baba anaweza kawa hajawahi kumwambia huyo mtu unakupenda, au baba hajaandikwa hapo usoni upendo. Namna yake ya kuishi na watu. Jambo la pili, maono ya pili. Maono ya kwanza ni kumdhihirisha Yesu. Sasa unapojua haya lazima uanze kuamua kwenda na haya maono, kumdhihirisha Yesu, kumdhihirisha Yesu. Jambo la pili ni kumtengenezea Mungu watu kwenye kila eneo la maisha. Maono ya pili ni kumtengenezea Mungu watu kwenye kila eneo la maisha.
Kumtengenezea Mungu watu kwenye kila eneo la maisha. Huduma yoyote ile ya kiroho ambayo kweli ni ya Mungu ina kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kuwasaidia watu watoke kwenye dhambi kwa kuwahubiria na kuwafundisha, lakini kazi ya pili ni kuwafanya watu, kutengeneza watu. Kutengeneza watu. Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19. Ngoja nikusomee hapo. Mathayo 28 mstari wa 19. Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote, mataifa. Sasa hapa mataifa tunaweza kuwa tunaongelea taifa kama ilivyo Tanzania, taifa kama ilivyo sijui Kenya. Lakini pia mataifa hapa tunaongelea sasa watu ambao pia hawamjui Mungu. Nendeni mkawafanye mataifa yote, watu wote wasiomjua Mungu kuwa wanafunzi wangu. Maana nyingine ni kwamba muwasaidie hao watu wakubali kuokoka, wapate msamaha wa dhambi, lakini jambo la pili muwatengeneze. Huduma yoyote ambayo inahusiana na masuala ya kiroho ni kwa ajili ya kutengeneza watu. Kuna ile milima saba ya ushawishi ambayo tumewahi kuwa tunajifunza ABC. Tutaje kwa haraka haraka. Mlima wa kwanza elimu. Mlima wa pili biashara, mlima wa tatu Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna ile milima saba ya ushawishi. Nataja hivi kwa sababu katika haya maeneo yote Mungu ametupa hayo maono ya kutengeneza watu kwenye hayo maeneo yote, kutengeneza watu watakao kuwa wakuu katika elimu, kutengeneza watu watakaosimama katika siasa na uongozi, kutengeneza watu watakaoinuka katika biashara, watu watakaoinuka katika sanaa na burudani, watu watakaoinuka sijui katika sayansi. Sayansi ipo kweli na teknolojia, au ndio ipo kwenye elimu? Kuna familia na nini na malezi sijui. Sasa kwenye hayo maeneo yote, moja kati ya mpango ambao Mungu anao ni kuinua watu kwenye kila category, watu wawepo kwenye kila eneo. Yaani tukitafuta mtu kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa tukute kuna mtu aliyeokoka yuko pale. Tukitafuta mtu kwenye ofisi ya rais kuwepo na mtu pale aliyeokoka ambaye anasimama kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tatizo la tumpate wapi mtu alijaanza leo. Mungu anatafuta hao watu na dunia pia inatafuta hao watu. Hakuna mtu asiyetaka kuwa na mtu mwaminifu. Kila ofisi inataka kuwa na mtu mwaminifu. Kila ofisi inataka kuwa na mtu mwaminifu. Watu waaminifu wanapatikana wapi kama hawatatokea kanisani? Maana yake hawa watu lazima watengenezwe pia. Wachongwe kitabia, wachongwe kimtazamo, wachongwe kwenye eneo la maisha yao na mahusiano yao na Mungu, na mambo mengine ndio yafuate kuanzia hapo. Kwa hiyo ABC ni huduma au ni huduma ambayo imekuja kwa ajili ya kumtengenezea Mungu watu kwenye kila eneo la maisha. Kwenye ndoa wapatikane watu ambao ni waaminifu, watu watakaosimama na Mungu na kuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuishi kwenye ndoa bila kupeana talaka wala vitu vingine. Jambo la tatu, maono ya tatu ni kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Kuandaa watu na kuja kwa pili kwa Yesu. Kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele na kuja kwa pili kwa Yesu. Mathayo 24 mstari wa 3. Mathayo 24 mstari wa 3. Mathayo 24 mstari wa 3. Kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele na kuja kwa pili kwa Yesu. Hawa watu tunawaandaa kwa njia gani? Kuhubiri Injili. Tunawaandaa kwa njia ya kuhubiri Injili. Na kuhubiri Injili tumesema kuna namna nyingi za kuhubiri Injili. Ukirudi juu kule juu kwenye kumdhihirisha Yesu, kuna kupitia tabia na mwenendo. Kwa hiyo injili zetu lazima, injili ya kwanza ni injili ya watu kuangalia tabia yako na mwenendo wako jinsi ulivyo. Lakini injili ya pili ni kushuhudia watu. Namna ya pili ya kuhubiri injili ni kupitia kushuhudia watu. Kushuhudia watu mtaani, nyumba kwa nyumba, kushuhudia watu kupitia mikutano ya injili, Kushuhudia watu kwenye magari, kushuhudia watu kwenye mitandao ya kijamii, na automatically inatakiwa iwe automatically. Kila mtu anayejiunga na maono haya au kila mtu ambaye una mpango wa kwenda mbinguni, hakikisha unakuwa mvunaji wa roho za watu. Tumia hata mitandao yako ya kijamii, hamasisha watu, wafundishe watu njia ya kweli ni ipi. Hii dunia inaangamia kwa sababu wanaojua ukweli hawausemi, wamenyamaza. Na mojawapo watu wanaojua ukweli ni wewe. Kweli ndio wenye uwezo wa kuweka watu huru. Moja kati ya vitu ambavyo shetani aliviingiza duniani kwa haraka sana ni uongo. Shetani aliingiza uongo kwenye bustani ya Edeni, na kuanzia hapo wanadamu wakapoteza kweli. Kuanzia hapo wanadamu wakapotea kwenye njia. Kuanzia hapo wanadamu wakapoteza uzima. Na sasa Yesu alikuja kwa ajili ya kurudisha vitu vyote. Alikuja kwa ajili ya kurudisha njia, kuwarudisha watu kwenye mahusiano yao na Mungu, lakini alikuja kwa ajili ya kurudisha kweli. Kweli ambayo shetani alianza kuiharibu kutoka kule. Kwa sababu shetani alichokifanya, aliwafanya wale watu wa Adamu na Hawa wasiliamini neno kwa kuwapa taarifa nyingine ambazo zipo kinyume na neno. Maana yake kadri taarifa zilivyozidi kuingia kwa Hawa ndivyo jinsi ambavyo Hawa waliendelea kupotea. Shetani alijaribu kuipotosha kweli. Sasa Yesu alikuja kwa ajili ya kurudisha hiyo kweli. Na wewe ndo mtu ambaye unatakiwa kwenda kuihubiri hiyo kweli, na mimi tukaihubiri hiyo kweli kwa watu. Dunia imepotea. Dunia imepotea. Narudia tena, dunia imepotea. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alikuja ulimwenguni hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee. Maana yake watu wamepotea. Mtu yeyote ambaye hajamwamini Yesu amepotea. Sasa kupotea haimaanishi kwamba hajui njia ya kwenda kazini au njia ya kurudi nyumbani. Njia ya kwenda nyumbani anaijua, njia ya kwenda kazini anaijua, lakini amepotea. Kupotea kunaanza kwa mtu kupoteza mahusiano na Mungu. Ukipoteza mahusiano na Mungu umepotea. Kupotea kuanzi ukifanya biashara ambayo haikuwa wito wako. Kupotea kunaanza kupoteza mahusiano na Mungu. Maana nyingine ya kusema umepotea ni kwa sababu hakuna kitu utakachoweza kukifanya kwa usahihi tena kuanzia hapo. Hauwezi ukaishi kusudi lako, kwa sababu hata kusudi lako linamhitaji Mungu. Mtu yote aliyepoteza mahusiano na Mungu utashangaa hata kipawa ambacho Mungu alimpa akitumie kwa namna fulani, anakitumia kurahisisha kazi za upande wa giza, au anazitumia kwa ajili ya faida ya upande wa giza. Ukipoteza mahusiano na Mungu ni rahisi kupotea hata mtu wa kuoa au mtu wa kuolewa naye. Ni rahisi kupotea kwenye kila maamuzi unayoyafanya ukipoteza mahusiano na Mungu. Watu wote ambao wamekuwa wakuu ni watu ambao walianza kwanza na mahusiano na Mungu. Kuanzia hapo hatua za mtu zinaanza kuongozwa na Bwana. Biblia inasema atakushauri na kukuongoza katika njia utakayoendea. Anasema atakufundisha. Zaburi ya ngapi? Ya 32 mstari wa 8. Anasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri. Maana yake anayejua njia ni Mungu peke yake. Wewe kama huwezi ukawa unajua hata sekunde 30 zinazofuata zimebeba kitu gani, maana yake unahitaji ambaye yuko kwenye mbele ya muda wako au aliyeko mbele yako akuongoze. Unahitaji anayejua miaka yako 10 ijayo itakuwa ni aina gani ya kuongoza. Maana hiyo ukimpoteza huyo anayejua kesho yako, maana nyingine kwamba wewe kesho hauijui, umepotea, unaenda sehemu usiyoijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Mathayo 24 mstari wa 3. Mathayo 24 mstari wa 3 inasema hivi: hapo alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Haya, jambo lingine, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wakati wameuliza swali la kwanza, tuambie mambo hayo yatakuwa lini. Ukirudi mstari wa pili utaona Yesu, mtu mmoja akamwonyesha Yesu, akamwonyesha hekalu, akamwambia angalia hekalu jinsi lilivyo lizuri, jinsi linavyovutia. Yesu akamwambia hilo unaliona sasa hivi, lakini halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kila kitu unachokiona pale kitabomolewa. Yesu, wanafunzi wakamuuliza sasa haya mambo yatatokea lini? Lakini swali la pili ambalo waliuliza la muhimu sana ni nini dalili ya kuja kwako? Maana yake walikuwa wanajua kabisa Yesu anakuja. Kila mtu ulioko hapa lazima uwe na hiyo akili ya kwamba Yesu anakuja. Narudia tena, ya kwamba Yesu anakuja. Lakini jambo la pili ni nini dalili ya mwisho wa dunia? Hii dunia unayoiona ina mwisho wake, inaelekea mwisho. Sasa hivi tuko ukingoni, inaelekea mwisho. Huduma aliyokuwa ameibeba Yohana Mbatizaji sasa inaweza ikafanana na huduma ambayo ABC Global tumeibeba. Kwa sababu huduma ya Yohana ilikuwa ni kumdhihirisha Yesu. Huduma ya Yohana ilikuwa ni kuwaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu wa kwanza. Maana yake na ABC Global tumebeba hiyo hiyo mission ya kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu. Yesu anarudi.
Sasa angalia, Biblia iliahidi kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Yesu alizaliwa hakuzaliwa? Aya, ilisema bikira atachukua mimba. Bikira alichukua mimba hakuchukua mimba? Aya, ikasema mtoto atazaliwa, jina lake ataitwa Emanueli. Alizaliwa hakuzaliwa? Alizaliwa. Emanueli ilikuwa jina lake, sio jina lake, ni jina lake. Jina lingine Yesu anaitwa. Aya, ikasema Yesu atasulubiwa, atakamatwa kwanza. Alikamatwa kukamatwa? Alikamatwa, akasulubiwa, alisulubiwa kusulubiwa, alisulubiwa. Biblia ikatabiri atakufa, kwa sababu yote haya Yesu alianza pia kuyaongea mwenyewe kabla ya kufa kwake. Akasema nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Alifufuka akufufuka? Maana yake kama alisema vyote hivi, haiwezekani ili la kuahidi kwamba atarudi tena likashindikana. Maana nyingine ni kwamba lazima Yesu anarudi. Na moja kati ya kazi ya kanisa ni kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu. Mara zote ambapo Mungu anataka kuipiga dunia, huwa Mungu anatanguliza niseme onyo. Yaani niseme Mungu anatanguliza onyo. Angalia, kabla Mungu hajataka kuangamiza maisha tu ya watu wawili, Adamu na Eva, Mungu alishatanguliza onyo. Akamwambia Adamu, utakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Mungu ni Mungu anayetanguliza maonyo. Hata sasa hivi Mungu ameshatanguliza maonyo mengi sana. Tangu umeokoka umeshasikia mengi sana. Mungu alipotaka kuipiga dunia kwa maji wakati wa Nuhu, alimuinua mtu anaitwa Nuhu, akampeleka kama mjumbe ambaye aliwahubiria watu wa kizazi chake. Lakini pia wakati huo Nuhu alikuwa anaandaa safina kwa ajili ya kubeba watu. Kabla Mungu hajawa na mission ya kuipiga dunia, huwa Mungu anaandaa chombo kitakachobeba watu kwa wakati huo, wakati anaendelea kushughulika na dunia. Wakati wa Nuhu kilikuwepo chombo kinaitwa safina. Hata leo tuna safina, chombo ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya kubeba watu katika hili tukio linalokuja. Hicho chombo kinaitwa kanisa. Mtu yoyote ambaye atakubali kuwa sehemu ya mwili wa Kristo atakuwa salama, atakuwa kama wanyama waliokuwa kwenye safina ya Nuhu. Kwa sababu kabla hii dunia haijapigwa, Biblia inasema sisi tutanyakuliwa kwanza, tutaenda mawinguni, tutaondoka. Yaani mara nyingine tutatolewa kwenye hii dunia. Kuanzia hapo, usalama wote unaoona kwenye hii dunia upo kwa sababu watakatifu wapo. Sasa hivi watu wanaonekana wana amani kwa sababu watakatifu wapo. Tukiondoka ndio utaanza kuona watu wanakimbilia milima, wanatafuta hata kifo. Yaani sasa hivi watu wanaweza kuona mtu yuko very fine, anavaa vizuri, ana furaha, anaonekana amechangamka, lakini tukiondoka sisi, tukiondoka watu watakimbilia milima, wengine wataelekea kujitupa kwenye bahari, kwa sababu kila kitu huku duniani kinasubiria kuondoka. Yaani mateso yenyewe yale yaliyoahidiwa kwenye zile kwenye dhiki kuu yenyewe yanasubiria sisi tuondoke. Mungu aliwaambia watu wakati wa Nuhu, Nuhu waambie watu dunia itapigwa kwa maji. Nuhu akaongea akaongea akahubiri kwenye kizazi chake, hakuna aliyemsikiliza isipokuwa familia yake. Na familia yake ni kwa sababu ni baba, sasa utafanyeje? Kwa sababu ukiangalia wale jamaa, angalia tu baadaye wanavyomdhalilisha baba yao, utajua kabisa hata kule kwenye safina waliingia kwa sababu ni mzee amesema. Aya, baada ya hapo Mungu anataka kuipiga tena Sodoma na Gomora. Anatuma malaika waende kwa Lutu. Lakini kabla ya hapo Mungu anaanza kumshirikisha mtu anaitwa Ibrahim. Hata katika hizi siku za mwisho, kama alivyoshirikishwa Ibrahim ndivyo sisi tulivyoshirikishwa. Yaani kama alivyoshirikishwa Noa, Nuhu, ndivyo sisi ambavyo Mungu ametushirikisha. Yoyote atakayekubali kuambatana na sisi yuko salama. Yoyote atakayekubali kuingia kwenye kanisa yuko salama. Yesu anarudi. Hiyo ikae kwenye akili yako ukiwa kwenye gari, tambua hilo hilo, Yesu anarudi. Na moja kati ya vitu ambavyo Biblia imevisema kwenye Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 30 na 3 na 4, Biblia imesema siku hiyo atakuwepo watu wawili wanasaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Watakuwepo watu wawili wamelala pamoja, maana yake shughuli za kawaida zitakuwa zinaendelea. Sasa Yesu akasema saa, siku na saa hatuijui. Hiyo ndio bahati mbaya, siku na saa hatuijui. Nuhu alikuwa anajua saa, kwa sababu muda ulipofika Mungu akamwambia umeshaingiza kila kitu, haya ingia nafunga mlango. Nuhu akajua kabisa hii ni saa ambayo dunia inaelekea kupigwa. Lutu alikuwa anajua alipotolewa tu, malaika walimwambia asubuhi tena ikabidi wamkamate mkono wamkimbize, wakamtoa. Nuhu alikuwa anajua saa imefika. Lakini sisi tumeambiwa hatujui siku wala saa. Kwa nini itakuwa ni ya kushtukiza? Kwa sababu Mungu hataki watu wanaoigiza kule mbinguni. Mtu akijua ni kesho, si anaanza kujiandaa leo? Mungu hataki waigizaji kule mbinguni.
Bahati mbaya zaidi leo tuna waigizaji kila mahali, kila mahali. Yaani wakati mwingine utakuta hata kanisani tuna waigizaji. Sio kila mtu aliyoko hapa anaweza kawa amejiandaa na unyakuo unaokuja. Unyakuo ni issue personal. Kukaa na jirani yako kamaona anaomba machozi yanashuka haimaanishi kwamba yeye sasa Yesu akija hapa anaweza akamnyakua. Issue ya unyakuo ni issue personal. Angalia Biblia inasema atakuwepo wawili mahali pamoja, na hao wawili wanaweza kuwa walikuwa kwenye ibada, wapo kwenye mfungo, maombi ya kupatana, wamepatana, maombi yetu nafunga. Kwa sababu unyakuo ndio utakuwa hivyo. Yaani kila mtu utamkuta kwenye shughuli yake. Maana yake kuna wengine watakuwa kwenye mfungo, wako wawili wanapatana, wameshikana mikono, wanaomba. Mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa. Nikuulize swali. Nani ambaye anataka kuachwa? Nani ambaye anataka kuachwa? Mara nyingine kama hutaki kuacha lazima ujiandae. Kila muda ujiandae. Ishi kama sasa hivi Yesu anarudi sasa hivi. Na sio tu kwa so unajua ukiwa mtoto katika mambo ya Mungu utaanza kumpendeza Mungu ili usiende jehanamu. Utaanza kuacha vitu ambavyo ni dhambi tu. Yaani ukiwa mtoto katika mambo ya Mungu utaanza kuacha vitu ambavyo ni nini? Ni dhambi tu, vile ambavyo ni dhambi. Kubeti ni dhambi, sio dhambi. Ah, sio dhambi. Yaani ukiona bado unayo maswali sana, ni dhambi sio dhambi. Ni dhambi sio dhambi. Ujue unaacha vitu ili uende tu mbinguni. Lakini kuna mahali unafika unaacha hadi vitu ambavyo sio dhambi kwa ajili ya Mungu. Nilikuwa nasoma habari za Ezekieli wakati fulani. Ezekieli, Mungu kwa sababu ameamua kumfuata Mungu, Mungu anampangia mpaka aina ya kulala. Mwaka huu utalala kwa ubavu peke yake kwa ajili ya mji wa Yerusalemu. Mwaka huu utalalia tofali. Yaani mpaka watu wameamua kwa maana yake anaacha hadi kitanda, mtu anaamua kulalia tofali, kichwa kwenye tofali, unaweka kichwa kwenye tofali siku na siku na siku na siku kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukiwa serious na mambo ya Mungu, ukigundua umeacha vitu ambavyo ni dhambi tu, hii safari inakutilia mashaka. Inawezekana ukaachwa. Petro na wenzake walifika mahali hawakuacha vitu ambavyo ni dhambi tu, waliacha mpaka mashamba. Kuacha shamba kuna dhambi gani? Au shamba linafanya mtu atende dhambi? Hapana. Lakini walifika mahali wanaacha vitu ambavyo sio dhambi kwa ajili ya Mungu. Wapo walikuwa tayari kuacha chochote kwa ajili ya Mungu. Lazima ufike hiyo hatua, sio ya kuacha tu vitu ambavyo ni dhambi tu. Uwe tayari kuacha chochote kwa ajili ya Mungu. Uwe tayari kuishi. Mtu ambaye yuko tayari kuacha chochote kwa ajili ya Mungu ni mtu ambaye yuko tayari kuishi kwa ajili ya Mungu. Muda wangu umekimbia. Haya, jambo la mwisho hapo kwenye kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele, lakini pia kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu. Nimesema tunaandaa watu kupitia kuhubiri nini? Injili. Na tunahubiri Injili kwa tabia na mwenendo wetu. Lakini pia jambo lingine, ABC tunaamini katika wokovu wa roho za watu hapa duniani. Tunaamini katika wokovu. Wokovu ni hapa hapa duniani. Maisha matakatifu yanaanzia hapa hapa duniani, sio baada ya kufa. Tunaamini katika wokovu wa roho za watu tukiwa hapa hapa duniani. Tunaamini katika wokovu wa roho za watu tukiwa hapa hapa duniani. Na kama tunaamini, maana yake imani yetu lazima iambatane na nini? Na matendo. Lazima tuanze kushuhudia watu habari za Yesu. Funika macho yako, nimshukuru Bwana Yesu. Wakati unasubiri niombe, nataka ukifika nyumbani kapitie tena haya mambo tuliojifunza, uone umuhimu wa kushuhudia watu habari za Yesu, umuhimu wa kuja na watu kanisani. Unapokuja kanisani usio unakuja tu peke yako. Unapokuja na mtu unakuwa sehemu ya watu katika kutimiza haya maono ambayo Mungu ametupa. Walioleta watu wengine kwa Yesu ni wale wanafunzi wawili wa kwanza waliotangulia kwa Yesu. Simon, Andrea akamleta ndugu yake Simon, baadaye huyu akamleta mwingine, akamleta Filipo, akamleta Andrea na akamleta Nathanieli. Walikuwa wanaendelea kuletana. Nataka na wewe utumie hii nafasi ambayo Mungu amekupa ya kuendelea kuwepo hai kwenye hii siku za mwisho kwa ajili ya kuujaza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo tumepata nafasi ya kujifunza neno lako, na tumeona ya kwamba kuna uwezekano kabisa kanisa likakuwa na likapiga hatua kwenda kiwango kingine.
Ninamwombea kila mmoja ambaye amekuwa pamoja nasi asubuhi ya leo akijifunza neno lako. Bwana Yesu, msaidie, mgeuze kuwa mvuvi wa roho za watu. Kama ambavyo ulimgeuza Petro na ndugu yake kuwa wavuvi wa watu, mfanye mtu huyu kuwa mvuvi wa roho za watu. Kuanzia sasa ndani ya moyo wake weka kiu na shauku kwa ajili ya kuvuna roho za watu. Weka kiu na shauku ya kutamani kuona walioko dhambini wanasaidiwa na wanatoka kwenye dhambi. Weka kiu na shauku ya kutamani waliofungwa na nguvu za giza wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Weka kiu na shauku ya kutamani kuona mbingu zinajaa na kuzimu inaishiwa watu ambao wangeelekea kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini zaidi sana Bwana Yesu, msaidie kila mmoja aliyoko hapa ndani ya moyo wake akatambua ya kwamba wewe unarudi muda wowote na saa yoyote kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Achilia rehema zako tena asubuhi ya leo Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, Bwana Yesu, ili utakaporudi muda wowote Bwana, mtu huyu awe ameandaliwa tayari kwa ajili ya unyakuo. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi.